Naam, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo migogoro kati ya binadamu na wanyamapori imeendelea kuwa changamoto katika eneo la Mlima Kenya ambapo idadi kubwa ya watu wanaishi karibu na msitu. Kama njia moja ya kutatua hili, washikadau mbalimbali sasa wanajenga ua kwenye kilomita 450 za eneo la msitu la Mlima Kenya kwa kima cha shilingi bilioni 1.5. Dalmas Sakali anasimulia kisa cha Charles Gichuhi, mahanga wa shambulizi la ndovu katika eneo hilo, na jinsi ua unaojengwa utasaidia kupunguza visa vya wanadamu kushambuliwa na hata kuuawa na wanyamapori.
Dakika chache baada ya saa 6 adhuhuri kijijini Sagana, kaunti ya Nyeri, Charles Gichuhi mwenye umri wa miaka 50 anatoka katika nyumba yake iliyojengwa kwa mbao akitumia magongo kujisitiri, mkewe Mary Wanjiru akiwa nyuma yake kumsaidia asije akaanguka. Kwa Gichuhi, matukio ya Julai tarehe 12 mwaka 2022 ni wino usiofutika akilini mwake baada ya kukumbana ana kwa ana na ndovu shambani mwake.
Niliamka asubuhi sana kuenda kubadilisha maji, nikakutana na ndovu, ikanikimbiza kabisa, ikanichukua juu, ikanidunga mguu, ikanichukulia hapo juu. Nikiwa juu, nikakaa juu sana kwa sababu ilidunga mguu pamoja na gumboot.
Ndovu huyo alimgonga na kumwangusha kabla ya kumnyanyua kwa pembe zake na kumrusha angani akiuvunja mguu wake. Majirani waliosikia purukushani hiyo walifika na kumwokoa, huku ndovu huyo akitorokea msituni kuepuka ghadhabu za wakazi. Mkewe Gichuhi aliyekuwa sokoni kuuza maziwa alisikia kamsa iliyomfanya kukimbia nyumbani kujionea kilichokuwa kimejiri.
Nikakuta watu wakisema bwanangu amechukuliwa na ndovu. Sasa mi nikaanguka nikafaint. Watu wakanja wakanishukua, majirani wa mama. Mimi mahali niliamka nilikuta kama bwanangu amechukuliwa na majirani na amepelekwa kwa hosi.
Baba huyu wa watoto wanne alilazwa hospitalini kwa miezi miwili baada ya kuvunjika mifupa ya kiuno, mbavu na mguu, na familia ikalazimika kuuza ng'ombe wao wa pekee na akiba yote ikaishia kulipa ada ya hospitalini ambayo ilifika shilingi 500,000.
Nimeteseka juu kila kitu ni mimi, chakula ni mimi. Zile vitu tulikuwa nazo tuliuza juu ya bili ya hospitali, na zenye tulikuwa tumeweka kidogo saa kama huyu mtoto kumjengea hii nyumba, unaona haijamalizika.
Gichuhi amejaribu kutafuta fidia kutoka kwa shirika la wanyamapori KWS, ila wapi? Kisa cha Gichuhi ni kimoja tu miongoni mwa vingi ambavyo wakazi wa maeneo karibu na misitu katika eneo la Mlima Kenya wamekumbana navyo.
In terms of the negative interaction between human and wildlife, I can say Mount Kenya has been a hotspot of this conflict. In particular, the area where we have built the fence in Meru, the Imenti Forest. This is an area where in a span of 2 years, we had incidences of 11 members of community being killed by elephants.
Shirika la Rhino Ark Charitable Trust kwa ushirikiano na Kenya Wildlife Service na washikadau wengine wanaendelea kujenga ua kwenye kilomita 450 za maeneo ya misitu ya Mlima Kenya kwa gharama ya shilingi takriban bilioni 1.5 kukabili visa vya makabiliano kati ya wanyama wa msituni na wanadamu. Shirika hilo linalenga kupata matunda ambayo yameafikiwa kwa kuweka ua kwenye kilomita 400 za msitu wa Aberdare, mradi uliogharimu shilingi milioni 800.
In total, once the fence is completed, we anticipate that it will be 450 kilometers. Currently, we have done 240 kilometers and the work is ongoing.
Tunafurahia sana, manake tangu hii fence ianze kuwekwa pale ama iwekwe pale, tumekuwa na reduced wildlife attacks. Wale wanyama hawezi ingia mahali pale, manake wakati kama ni ndovu anapokuja pale karibu na ile fence, anapoguza maybe anagongwa ama inakuwa vile, anarudi msituni.
Naibu mkurugenzi wa uhifadhi wa maeneo ya milima Bakari Chongwa anasema Mradi huu wa ua unanufaisha jamii zinazoishi karibu na msitu kwa njia nyingi: wawindaji haramu, wakataji miti na wauzaji mbao, na vilevile wachomaji makaa na wanyakuzi ardhi ya misitu sasa hawana lao.
Under the Forest Act 2005, they are able to derive direct benefits, for example, grazing livestock, which is allowable under the Forest Act. They can also go in and harvest firewood. The community can also go in and harvest grazing and take it out to their households.
Sakali Dalmus, KTN News.
Tukiangazia makala yetu maalum usiku huu.